Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic inaitwa Dr. Jimmy. Leo nitaongelea swala moja au kama sio masuala mawili. Swala la kwanza ni kwa nini mbegu za kiume zinatoka ukeni mara tu baada ya tendo la ndoa? Kuna watu wanakutana na hii changamoto kwamba ametoka kufanya tendo la ndoa na mwanamke, hapo hapo ni kwamba mbegu zile zinarudi. Hii ni changamoto kubwa sana na imekuwa ikiwapelekea wanaume kuchanganyikiwa. Moja ya sababu ambayo huwa inasadikika inaweza ikawa ni mbegu dhaifu, lakini kwangu huwa sioni kama ni sababu kubwa. Lakini kama una mbegu dhaifu, kapime, kachunguze, alafu baadaye uweze kupata dawa sahihi. Kuna sababu ambazo zinapelekea ile manii au shahawa kuweza kurudi. Lakini pia nipende kuelezea mfumo wa uzazi wa mwanamke ulivyo. Siku nyingine nitaelezea kwa picha ili tuweze kuelewana. Mfumo wa uzazi wa mwanamke kuna uke ambayo ni sehemu ya nje, lakini unapotoka kwenye uke kuna shingo ya kizazi. Shingo ya kizazi ambayo shingo ya kizazi utakuta ni sehemu kama vile inabana, lakini sehemu inayofuata ni mji wa mimba, ambapo inatengenezwa ambayo tuna kwa Kiingereza wanasema uterus. Lakini baada ya hapo kuna ovary. Ovary ni mayai sehemu kiwandani kule ambapo mayai yanatengenezwa, lakini baada ya hapo kuna mirija ile ya nini? Mirija ya uzazi. Siku nyingine tutaelezeana. Sasa hii inaendaje? Inakuwaje? Inatokea kwamba meseksi zile mbegu zinarudi? Ni kwamba kwenye shingo ya kizazi au kwenye mlango wa kizazi, wengine shingo, lakini huwa ni shingo ya kizazi, Kiswahili fasaha, kuna kitu kama kidole pale kwenye shingo ya kizazi. Sasa kile kitu ambacho kinafanana kidole, ikitokea kimejikunja, kinasababisha zile mbegu zisiweze kwenda kwenye mji wa uzazi au mji wa mimba. Kwa hiyo kile kidole ukikuta kimejikunja, kwa sababu inabidi kiwe hivi kama ilivyo uke uko hivi. Kwa hiyo sasa kile kikitokea kikajikunja kidogo, sawa, kikaenda upande wa kulia au kushoto, ndugu yangu hapa, hata kama unatumia namna gani ni ngumu sana, na maana zitakuwa tu zinafanyaje, zinarudi. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa ya msingi, na watu wamekuwa wakitumia dawa nyingi, dawa mbalimbali, ila hawajui sababu. Sasa kipo kama kidole, kipo kama kidole. Sasa kikitokea kimejikunja ndio kinasababisha mbegu, hata ukiseksi, baada ya kuseksi mwanamke akiinuka, basi zile mbegu zote zinafanyaje, zinatoka. Na ukitaka kugundua sasa, wewe mwanamke ukiwa hapo nyumbani kuangalia kama je kweli kimejikunja au hakijajikunja, utapakaa yale mafuta ambayo hana kemikali kwenye vidole, ingiza vile vidole vyako ukeni. Ukishaingiza utakiona. Kwa hiyo ukigusa utajua kama kimejikunja, utakuta kimejikunja. Kama kimenyooka utakuta kimenyooka, yani kinafanana uke ulivyo, yani kimenyooka moja kwa moja. Kwa hiyo utaweza kufahamu kwamba hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inafanya zile mbegu ziweze kufanyaje, ziweze kurudi nje mara tu baada ya nini, mara tu baada ya tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa utatafuta tu dawa za kuweza kukinyoosha. Sio kwamba wewe mwenyewe ukinyooshe, huwezi kukinyoosha, huwa kinyoshwi hivyo. Kuna dawa ambazo mtaweza kutumia, kwa sababu hiyo ndo changamoto kubwa au ndo chanzo ambacho kinapelekea zile mbegu kuweza kufanyaje kurudi. Ingawa pia na mbegu kuwa dhaifu, mbegu za mwanaume kuwa dhaifu pia inachangia kuweza kufanyaje kurudi. Na sasa utajuaje kama kimejikunja au hakijajikunja? Sababu ya kwanza ni hiyo, au dalili ya kwanza ni hiyo kwamba mbegu zitarudi baada ya seksi. Lakini sababu ya pili ni maumivu makali baada ya seksi. Na maana ule uume wa mwanaume ukigusa pale atapata maumivu makali sana. Nadhani kuna wengi anakuambia anapata maumivu makali sana anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Hapo unakuta kuna shida, tofauti na kwamba labda uke mkavu hamna ute, lakini pia hicho kikijikunja, kila ume ukigusa pale lazima huyu mtu apate maumivu makali. Kama ni mara ya kwanza kuungana na sisi, basi usahau subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Na kama una changamoto yoyote ya uzazi au masuala yote yanayohusiana na uzazi, kuna kitabu changu ambacho nimeandika kinaitwa Afya ya Mwanamke. Ukipata hichi kitabu kitaweza kukusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Karibuni na Mungu akubariki.